Asanti, Mungu awabariki sana. Basi tunaendelea na fundisho la siku ya leo, na wakati huu naomba watu wanne wasimame hapa mbele. Jana tulisoma, songa hapa hivi. Jana tulisoma mambo manne na tukasema ya kwanza, maana ni kama masomo, ni kama mahubiri, ni kama Bible study. Ndiyo tukasema ya kwanza tulisema ni nini? Kwa wale ambao mlikuwa mnaandika, lakini wale mnaandika kwa kichwa haipo, najua haipo. Yohana alipoangalia aliona malaika akiwa na nini ya milele? Hebu ongeeni kama watu wa Full Gospel. Ongeeni kama watu wa Pefa. Ongeeni kama watu wa Pentecost. Basi msiongee tena kama Wasabato ama Wakatoliki ambao injili ya milele. Sasa hapa neno linasema aliona malaika akiwa na injili ya milele, awahubiri hao wote wakaao duniani, kila taifa na kabila na lugha na jamii. Halafu akaeleza, alipokuwa akieleza akasema injili hiyo ya milele ipelekewe kabila zote na lugha zote. Na ndio nikawaambia hii ya kwanza ni injili ya milele ambayo Mathayo 24:14 nasema nayo hiyo habari njema itahubiriwa duniani kote, na hapo ndipo mwisho utafika. Na ukihubiriwa kwa kila kabila na lugha na jamii itakuwa ushuhuda. Kwa wengine itakuwa ni wokovu, kwa wengine ni ushuhuda. Wale ambao itakuwa ni wokovu wataokolewa, watakuwa watoto wa nani? Watakuwa watoto wa nani? Watakuwa watoto wa nani? Na wale ambao hawatapokea watabaki wakiwa watu wa nani? Kwa hivyo hapa ndio tulifikia ya kuonyesha kwamba injili ya milele ikiingia kwako unapewa uwezo wa kubadilisha kuwa mtoto wa Mungu. Wapendwa, haleluya. Inakubadilisha kuwa mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu husema amina kanisani. Watoto wa Mungu husema haleluya. Watoto wa Mungu wakisalimiana wanasema Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu wanafurahi. Watu wa Mungu husalimiana habari yako. Alafu hata wakiona Pastor Simora wanaambia Simora. Yaani hawana mpangilio, maana katika mdomo hakuna heshima na katika mdomo hakuna kitu tunasema inaitwa discipline. Hawa ni watu wa Mungu. Lakini watoto wa Mungu ndio ambao hunyenyekea mbele za Bwana, na wananyenyekea na wana heshima ya ukombozi. Wana heshima ya ukombozi. Hawa ni watoto wa Mungu. Na ndio nataka niulize, watoto wa Mungu si wako hapa? Na si hata watu wa Mungu wako? Na ndio hiyo nasema kwa watoto wa Mungu hii ni nguvu ambayo iokoayo. Ikiingia ndani yako, you are changed. You are changed. Yani unabadilishwa na unakuwa transformed na unaoshwa na damu ya Yesu. Utakaa msabato aliyeokoka. Watu wengi wanasema wasabato hawaokoki. Ni vile sitaki kutangaza na microphone hapa, lakini nasema watu wengi wanasema hivyo. Wakati mmoja nilikuwa naishi Nakuru, mji wa Nakuru. Bishop Mark Kariuki ni rafiki yangu sana. Nilikuwa naenda kwa kanisa lake Jumapili moja na moja, na mara nyingi alikuwa akinikaribisha, tulikuwa tunatembeleana, tuliishi kwa estate moja. Halafu siku moja nikaenda kwa kanisa lake, nikakaa hapo nyuma. Hakujua nimekuja, akakaa, akatokea huko mbele. Kanisa lake limejaa watu ndi. Hakiongea unasikia pu, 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 pu. Wanapiga makofi na wale wa vyombo wanapiga vyombo, wanashangilia. Akawaambia, sikieni, mimi ninawaombea ili muweze kuijua Biblia kama watu wa Sabato. Watu wa Sabato wanajua Biblia kweli kweli, kasoro yao hawajaokoka.
Tena anasemea huko mbele na microphone, na nimekaa hapo nyuma. Kasoro yao hawajaokoka, hawana roho, lakini Biblia wanaijua. Nyinyi nanyi mumeokoka, kasoro yenu Biblia hamuijui. Kwa hivyo kujua Biblia iko kwa Sabato, kuokoka iko kanisa lao, na anatamani yote mbili iwe kwake. Na nikajua sisi tunajua Biblia ni kweli. Hata kuokoka tunaokoka na namba kubwa iko na fununu ya kuokoka. Bado ni kweli, hakuwa amekosea. Tuna fununu ya kuokoka. Habari njema ikiingia ndani yako, bila shaka utaokoka. Bila shaka utaokoka. Na kubadilishwa, utabadilishwa maisha yako. Hapa Bungoma katika kanisa la Town Church, Waluya ni wangapi? Inua mkono. Waluya wote wainue mkono. Waluya, cha tuone nani wengi. Wainua mkono Waluya wote. Sawa. Wakisii wainue mkono. Ye, hata hapa mko. Yaani mko kila mahali. Wakikuyu muinue mkono. Wakikuyu wainue mkono. Hata wewe. Hata Wakikuyu haki. Kumbe hata nyinyi na nimegundua ndio sababu mlitwangwa sana, mnaingia kila mahali kwa wenyewe. Saa ya kupigwa mnapigwa, mlitoka kwenu. Lakini tushukuru Mungu hamwezi pigwa tena. Wakalenjin wainue mkono. Wakalenjin. Wako. Wameru wainue mkono. Wamasai wainue mkono. Waturkana wainue mkono. Wakamba wainue mkono. Wajaluo wainue mkono. Yaani hata nyinyi mko hapa na hakuna bahari ya samaki. Mungu awabariki. Sijui hata wale nimeacha hawako, Wateso wako hapa na hao niliwahesabu na Waruya, kumbe si Waluya. Mungu awabariki. Nani wengine? Basi sasa Wakristo wainue mkono. Wakristo, kama uliinua kama Mluya, wacha kuinua mkono. Na kama uliinua kama Mkisii ama Mkikuyu, huwezi kuwa Mkikuyu na uwe Mkristo na ukae Mluya na uwe Mkristo. Hiyo ndio imeharibu kanisa la Seventh Day Adventist. Niwaambie ukweli mtupu, kanisa hili limeharibiwa na watu sampuli hiyo. Wakati wa uchaguzi wa kanisa wanasema tuweke Mkikuyu moja, tuweke Mjaluo moja, maana kanisa hili kuna Wajaluo ili atetee watu wao, anajua shida zao. Tuweke Wakisii wawili na Waluya wawili. Hawa wanakaa wabunge na wanachaguliwa kama community leaders, si watendakazi kanisani. They are community leaders wa kutetea kabila zao. Lakini neno la Bwana linasema wakati ujumbe unaingia ndani yako unabadilishwa. Anasema mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo ni Yohana tulisoma jana 1:12 na 13. Ni waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi ya mwanadamu yoyote. Ukabazaliwa, ukabadilishwa, ukawa kitu kingine tofauti. Na ndio ninapokueleza unabadilishwa, unakaa, hutakuwa Mluya tena. Wewe utaongea Kiluya, lakini wewe si Mluya, maana umebadilishwa. Utaongea Kijaluo, lakini wewe si Mjaluo. Utaongea Kikisii, lakini wewe si Mkisii. Na nataka niwatangazie Wakisii walioko hapa na Wakikuyu, hakuna Mkisii utakanyaga mbinguni. Elewa mapema, ukitaka kuacha kanisa rudi kwenu. Hakuna Kisii atakanyaga mbinguni. Kama kuna watu wameharibu hili kanisa ni Wajaluo. Mahali popote Mjaluo yuko, elewa, wewe ni mmoja kati ya wale mmeharibu hili kanisa kabisa, Mjaluo. Na mnapigana na Wakisii. Nao Wakisii wanadhani kanisa ni lao, watu wengine wote wamekuja kana kwamba ni waombaji. Hakuna Kisii atakanyaga huko, hakuna. Na niongezeni waambie, kama kuna Kikuyu anajichomelea hapo ndani, toka, rudi kwa kanisa la Wakikuyu, mahali Wakorino iko na Presbyterian, mahali Kikuyu tupu iko. Kama unakaa hapa ukiwa Kikuyu, you are wasting your time.
Huendi mahali. Na wewe Mluya na kusihi mapema, enda Salvation Army na AIC, mahali Waluya iko, watu ya sambuli yenu, zunguka barabara ukipiga ngoma. Hapa si kwa Waluya hapa. Kanisa hili si la Waluya. Shindwa katika jina la Baba. Hakuna Mluya anaenda mbinguni, elewa mapema. Kaa hapa ukisema hapa Bungoma ni kwetu. Ni kweli Bungoma ni kwenu, lakini kanisa si lenu. Na hata wewe Mkisii, kanisa si la kutoka Kisii. Maana bustani ya Edeni Mungu alipoumba siku ya saba akapumzika siku ya Sabato. Kulikuwa na wanadamu wangapi duniani? Walikuwa Wakisii? Walikuwa Wajaluo? Alafu wewe unakuja hapa na kiburi kutusumbua hapa. Umetoa wapi hiyo mbegu? Elewa mapema, hiyo mbegu itakuua. Adamu hakuwa Mkikuyu, hakuwa Mluya, na Adamu hakutoka Kenya. Kwa hivyo makabila yote 43 Adamu hakuwa wa hiyo kabila. Alafu wewe umekuta dini unashikilia na kumea pembe, dini yetu na sisi ndio wengi. Wengi kutoka wapi na kwenda wapi? Umeangalia wale watakaoingia mbinguni, ujione hauko. Jina lako liko katika watu wa Mungu, haliko katika watoto wa Mungu. Koma kulemea wengine. Mwambie aliye karibu nao na umlenge na kidole, koma kulemea wengine. Kanisa hili ni la Mungu wa mbinguni, haleluya. Kanisa hili ni la Mungu wa mbinguni, haleluya. Kanisa hili ni la Mungu wa mbinguni, haleluya. Hata kama mko hapa 40 wazee wa kanisa wote Waluya, nataka nikuhakikishie si lenu. Hata kama mmeingia wote muwe wazee wa kanisa 40, elewa mapema si lenu, na vile mmejipanga si haki mbele za Mungu, na hamwendi mahali. Ukiona wale wengine waambie, hata vile tumejipanga hapa kama Waluya hatuende mahali. Na hata nyinyi mlikutana jioni kama Wakisii, mpange mambo yenu kama Wakisii. Elewa hiyo ni ya Wakisii na mwisho wake ni Kisii. Hapa Nyamira, hapa South Kenya, haiendi mahali. Hata Amerika hamujulikani, elewa mapema. Na hata Australia hamujulikani. Na nyinyi Wakikuyu hapa mnakaa kama Maumau, elewa mapema. Elewa mapema, hamuendi mahali. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ati watu watasimama hapa, ati utoe sadaka ya makambi, unatokea, unatokea. Na wengine unaangalia kana kwamba si nyinyi mlingojewa. Kaa tu. Kaa tu, elewa. Na Mungu wa mbinguni hadanganywi, maana fedha na dhahabu ni zake. Na wewe uko na tupesa, tupesa, yani tupesa. Tupesa kidogo. Halafu ndio hiyo unakaa kupembelezwa mpaka kwaya inaimba. Hapa Heroes of Faith wanang'ang'ana kuimba ndio utoe. Mungu atusamehe. Hapa inasema ni waliozaliwa wakazaliwa kuwa watoto wa Mungu. Lakini ukitaka kujua hujakuwa mtoto wa Mungu, ndio ungali mpaka leo unakumbukaga wewe ni Kisii, unakumbuka leo wewe ni Kikuyu, maana hapa haujabadilika. Ndio unakumbuka wewe ni Mjaluo, hapa haijabadilika. Ukibadilika moyo wako, ubadilike, uwe mzee wa kanisa, uwe kiongozi wa kina mama, hautabagua, maana wote unaowatumikia ni watoto wa Mungu. Hautabagua. Ndio unaona huyu ni mzee wa kanisa, kijana wake ndiye anaoa, na maana ni Mkisii. Unakuta Wakisii wote kwa kamati na wanapangana hapo, na WhatsApp group inawekwa, wanatoa pesa kwa bidii, na unasikia matangazo hapa, karibu mengine yote ikwame, lakini hii itangazwe kwa nguvu. Ni kweli Rongo? Mimi sikai Bungoma, lakini najua, maana nimekuwa mchungaji wa Seventh Day Adventist tena mijini, na nikakutana na Wakisii, na nikakutana na Wajaluo, nikakutana na Wakikuyu na Wakalenjin, Wakamba, Wameru. Enda Meru mahali ndio tupu, enda Mbooni mahali Wakamba ndio tupu, ndio ugundue mbegu mbaya ya wanadamu. Na kama wewe ungali na hiyo tabia, elewa wewe uko kwa hili kanisa, wewe ni baadhi ya zile mbegu mbaya mbaya ndani ya hili kanisa. Elewa, maana ukizaliwa kuwa mtoto wa Mungu utabadilishwa katika moyo wako. You will be transformed. You will be changed.
Kwa nini mnachangia mtoto wa mzee wa kanisa na magari yote inapangwa? Na hapo utasikia kama ni Mkisii utakuta mzee rafiki yangu Mgesa hapo ndio anakuwa chairman wa hiyo kitu. Yeye nimemtaja maana ni rafiki. Halafu kama ni ya Mkikuyu unasikia hapo inatangazwa mara mbili tatu, na Pastor Mbugu atasema tangaza tena ili wasikie. Halafu kama ni ya Mluya, sasa Waluya wote wanapangana na wamama wanajifunza vile watakuja kuimbia mtoto. Na yaani jamani, unakazana kuimba na kwa kwaya huonekani, halafu umeenda kuimba na unaimba unachemuka mpaka mwili inauma kesho yake. Ngojea, Yesu anakuona. Umefanya nyumba ya Baba kama pango la wanyang'anyi. Ushindwe hiyo tabia kwa jina la Yesu. Maana makanisa yetu imekaa baridi kwa ajili ya hii tabia. Halafu mkikuta mzee huyu ndiye ako na kasoro au mwanaume na ndio wenu, ni Mluo wenu, ni Mkisii wenu, mnafunika yeye na mabrangeti, mnafunika mpaka mnafunika na tandarua ili dhambi yake isionwe. Lakini kamoja kakionwa ambaye hakana watu wao, sema kanuni ya kanisa inasemaje? Kwa baraza kanuni ya kanisa. Kana nyongwa, kana katwa mkono, kana katwa ingine, kana katwa miguu, kana baki hakana kitu. Ni kweli? Ni kweli. Na hiyo ndio dhambi imefanya kanisa letu lisikue. Na utakaa ili kanisa miaka 10, 20, you are nowhere. Kama huyu anaendesha magari mawili matatu na ana manyumba ya orofa, asipokuwa mwenyekiti wa ujenzi ili awe akitoa pesa, atakuwa mzee. Kama huyu naye karafiki yangu hivi anafanya kazi ya koroga ya ujenzi, atakuwa shemazi. Vile anasukuma wheelbarrow za koroga, aendelee kubeba viti kwa makambi. Yaani tabu tabu, mshindwe kwa hiyo roho, na hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Wapendwa, haleluya. Ilikuwaje mtoto ama Mluo amekufa kwa hili kanisa? Mluo amekufa, Waluo wote Bungoma na makanisa yote Bungoma wanachangia yeye na magari na kusafirisha mwili nyumbani. Halafu pesa unaona wanatoa 5,000, 4,000 yote kuteremuka. Halafu kutakufa kamutu kengine hapa kamuteso au kamkamba kamekufa, kamukamba kamekufa, hakuna mtu hapa. Nasikia na yule ndugu alikufa, ni matangazo. Mzee hata yeye mwenyewe anajifanya ni kama anaongea Greek, haelewi vizuri, alikufa. Na tunasikia ni kama atazikwa nyumbani, sijui ni hapa ama ni nyumbani, na ni mzee wa kanisa na aliyekufa ni mshiriki wake. Kitasa iko hapo, kitasa izunguke, kitasa izunguke, kitasa izunguke. Na wakati wenu walikufa, mlitoa group, WhatsApp group, na watu wakatangaziwa na wakapangwa, wamama wanachanga na huko wanachanga. Alafu sasa tumekaa kwa makambi ili tuokolewe, makambi hii ni nzuri, makambi ile, yaani ukora wenu unafunikwa. Hakuna dhambi iliyo mbaya kama hii inafanywa hapa mbele za uso wa Mungu ndani ya kanisa lake, wakati kule nje wale wa ulimwengu wanafanya the same, alafu sisi tunafanya hivyo. Uliokolewa lini? Nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako utabadilishwa. Hakuna Mkisii na hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mteso. Sisi wote ni watoto wa Mungu, na shida zako na zangu zote ni sawa. Inakuwaje yule unampendelea kushinda huyu? Ati na saa hiyo ni Yesu anakaa ndani. Huyo ni Yesu wa aina gani? Muulize aliye karibu nawe, jirani, kwa hakika uko na Yesu ndani yako? Muulize. Angalia, ukimuuliza angalia sura yake. Ukiona hata hashughuliki kuuliza mtu, achana naye, hata yeye anajua hana kitu. Yoyote ambaye hakuuliza, usisumbuke kumwambia aulize, maana hata yeye anajua hakuna kitu ndani, hakuna. Hilo ni limutu tu likikuyu limekaa hapo, hilo ni limama tu lijaluo limekaa kwa kiti, hilo ni lizee lingine likisii limekaa hapo.
Halina Yesu ndani yake. Nataka nikuonye leo, na hakuna haja ya tuje hapa na Pastor Kome kutoka Nairobi. Githinji afunge ofisi aje hapa, Pastor Githinji kutoka Eldoret, Pastor Mbugu awe hapa, alafu tuje hapa tu hapa kwa mafuta, tutaenda mbinguni kila mtu. Alafu unacheka unaenda mbinguni na ulikuwa matanga siku ya Sabato. Wewe ni wewe unaenda matanga na Sabato, na Sabato ile ingine ulikuwa kwa harusi. Wewe unajua ulikuwa kwa harusi siku ya Sabato, na unajua vizuri leo asubuhi umekunywa majani chai na umekunywa kahawa, na mwili wako ni hekalu la Mungu. Alafu nije nikupake mafuta, utaenda mbinguni? Watu wa Mungu, wacha nikuambie mapema, no heaven. Roho wa Mungu anayekaa ndani yako anakuona. Huyo Roho wa Mungu, na wacha nikuhakikishie, hata kukaa ndani iko uoga. Roho mwenyewe ako na uoga, hawezi kaa ndani yako. Ile vitu inaingizwa ndani ya hiyo mwili, hiyo vitu inaingizwa ndani. Roho wa Mungu anauliza, zote zitaingia nikiwa hapa? Ndio unaona Wasabato wengi, Wasabato wengi kusema Bwana asifiwe, leta mkono. Kusema Bwana asifiwe, Wasabato wengi, hakuna kitu ya kusifiwa hata ndani yake. Kusema haleluya, sisi wenyewe, yaani muundo ile mbaya ya watu ambao kanisa ni la kweli. Na wacha niwaambie, kanisa hili ni la kweli na ujumbe wake ni wa kweli, lakini watu walioko ndani, hata nyinyi wenyewe malizeni, watu walioko ndani mnawajua. Neno la Bwana linasema baada ya injili ya milele kuhubiriwa, halafu wote wanaompokea wanawapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na ndani yake sasa hapa tuko na watoto wa Mungu na tuko na watu wa Mungu. Neno la Bwana, malaika akasema, mcheni, alisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Soma Petro wa kwanza 4:17. Petro wa kwanza 4:17 juu ya hukumu ya Mungu. Msomaji soma Petro wa kwanza 4:17.
Imeandikwa, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje?
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Nataka niwaambie wapendwa, tangu that 1 AD injili ya milele inahubiriwa. Wote wanaopokea ujumbe wanafanyiwa kitu kinaitwa individual sealing, wanazaliwa katika ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu wamewekwa muhuri, watu wa Mungu wanazaliwa katika ufalme. Na hivi karibuni inapoisha na hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni. Zote tatu saa hii tuko na nyinyi hapa zinaendelea mbinguni. Saa hii tuko hapa, zote tatu, injili ya milele inahubiriwa, injili ya milele inaendelea kuhubiriwa, na ikifika kwako na umpokee, unapewa uwezo, unazaliwa kuwa mtoto wa mbinguni, na injili ya milele wakati imezaliwa na unakuwa mtoto wa mbinguni. Lakini pia hukumu inaendelea mbinguni. Swali ni kwa nini hukumu inaendelea mbinguni? Kwa sababu hao wanaohubiriwa wote, hakuna mtu ameacha kanisa, wako kanisani. Bungoma Town Church, washiriki hapa wanasengenyana. Sema kwa nguvu, wanasengenyana. Kuna wengine hapa wamechukiana, hawezi salimiana. Hiyo ni tudhambi ile tudogo tudogo, tunakaa kidogo kidogo kama viroboto. Madhambi yale makubwa, na ndio hukumu inakuja kwa ajili ya hii chafu iko ndani ya kanisa. Hivi karibuni nilienda makambi Rwanda, nikaenda kwa kanisa moja linaitwa, ile kanisa linaitwa Rimera, ambalo lilikuwa nahubiria watu 6,000 na wako na kwaya 17. Yule president tulikuwa naye wa hiyo field, tukiongea na tukaongea baada ya mahubiri, Ndio nikaona katoto kake saizi hii kadogo tu, kasichana, saa zile tunakula. Ajabu, nikaangalia yeye na miaka yake, nikaona katoto ambaye labda kangekuwa kamjukuu kake. Yeye ni mzee kuniliko na kidogo na katoto. Nikaona wajukuu wangu saizi hii na wengine wakubwa, masaa ya mchana tukila. Ndio nikamuuliza pastor, ulisomea wapi? Maana nilidhani alichelewa akisoma. Akaniambia. Nikamuuliza pastor, ulichelewa kuoa? Nilidhani labda mke alikufa. Ulichelewa kuoa ama ilikuwaje? Nilipomuuliza hivyo, nimemuuliza wakati tumetoka, tulikuwa tumemaliza tukura hivi. Nilipomaliza kumuuliza, akanishika mkono, akanitoa nje. Tukasimama mahali kwa kivuli, akanishika kwa bega, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nyinyi mkiwa nchi ya Kenya hamwezi kujua yale tuliyopitia. Mimi vile unavyoniona, huyu mke niko naye ni wa pili. Mke wangu aliuawa wakati wa genocide. Ilikuwa siku ya Ijumaa jioni. Alipoeleza nikakaa kusikiza, naye nikaona amebadilisha uso. Siku ya Ijumaa jioni nikiandaa sermon, mke wangu anapika huko, kijana wangu mmoja alikuwa nje, kijana mwingine alikuwa ndani, katoto kadogo kalikuwa na mama jikoni kama msichana. Ndio akaeleza. Tukasikia mpasuko ya watu wamekuja wakiimba na mapanga, wanaitwa Interahamwe, jeshi la Interahamwe ambao walikuwa ni Wahutu, wameongozwa na kuja kwa pasta. Akaniambia aliyeongoza hiyo timu ni mzee wetu wa kanisa na head deacon wetu, wanaume karibu 18 na mapanga, mzee akiwa mbele na panga, head deacon na panga. Wakavamia boma yangu. Ni mimi nilikuwa natafutwa. Yule kijana alikuwa nje akakatakatwa na mapanga, na wengine wakaingia ndani wakaanza kukatakata mama. Kasichana kakatokea mlango ingine kakaingia kwa majani hapo kwa fence kwa majani. Mimi niliposikia hiyo, nilitokea mlango wa nyuma nikaingia kwa kichaka mahali. Mama alikatakatwa, kijana aliyekuwa ndani alikatakatwa, kijana aliyekuwa nje aliuawa, wote wakafa. Ni mimi na kabinti kangu kadogo ndio tuliokoka. Akimaliza kusema, alitoa kitambaa akapanguza machozi. Nikamshika nikampa pole, naambia pastor pole, hata na mimi machozi yangu yakatoka. Uchungu ule ni si kidogo. Walioongozwa kuja kuua, wenye kuongoza mzee wa kanisa, na kwa sababu huyu ni Mhutu na wale ni Watusi, yaani huyu ni Mtusi, waliokuja kuuana ni Wahutu, halafu ni mzee wa kanisa na head deacon. Halafu hapa tunakaa Wakisii wangapi? Unainua mkono. Wajaluo wangapi? Ni kwa sababu hujakutana shida ya aina hii. Mzee huyu mchungaji, nilipompa pole, nimemshika, akapata nafasi ya kulia. Kasema hata nikiwa hapa nikihubiri, roho yangu ni nzito, nikikumbuka yule mke wangu, nikikumbuka vijana wangu. Ndio baadaye anasema, baadaye mazishi ilipoisha na shida zote, hiyo ni 94 mpaka 97 ndiye alikuja kuoa. Sasa kaniambia, huyo binti unamuona ni mtoto wangu wa kwanza, niambie uchungu. Halafu wewe umekaa hapa unaungana na washiriki wengine hapa, unasengenya mzee wa kanisa, unasengenya mchungaji, halafu hata wewe jiulize, malaika wanashangaa ulitoka wapi ndipo uje ndani ya hili kanisa? Seri ungeenda kanisa zingine huko mahali utasengenyana na uende kwa wachawi ufanye uchawi huko.
Unawezaje kuja kwa kanisa la Mungu la kweli? Wokovu wenyewe ambao unaambiwa kuna nguvu ya Mungu iokoayo, ibadilishayo, haijaingia ndani yako, haujazaliwa, hata ndani yako hakuna nguvu ya mbinguni. Ungali unajaribu kuongea mambo ya waganga. Hata wewe jiangalie uone vile umejifunga. Kwa nini umechukiana na watu wa ukoo wenu? Kwa nini wewe haupendwi hata kule umeolewa? Na uangalie hata ndugu zako mumepitana, halafu sasa umekaa kana kwamba uko tayari kwenda mbinguni. Ukosane na watu wa nyumbani yenu, mwende mkaelewane na malaika mbinguni. Hata wewe angalia, hawa mnajuana hata majina na mnakula ugali moja. Malaika hakuli ugali yako, hata hiyo masukuma yako, hata hiyo chisaga hali. Na hawa ambao mnaelewana ambao tena mnakula pamoja hawakupendi. Angalia uone, mpaka ujiulize wewe ni Mkristo mbegu gani? Ujiulize, kanisani unakuja umechelewa, ndio. Wewe ni mwizi wa zaka, straight mwizi. Mwizi wa zaka na sadaka, na unajielewa. Mdomo wako malaika wakisikia ukiongea wote wanaondoka, na roho wa Mungu hawezi tulia hapo, maana hata kuongea kwenyewe ni ile mbaya, ile mbaya. Halafu unasimama hapa ati unamwimbia Mungu na ile ile mdomo hiyo. Isaia akiwa nabii alilia akasema, ole wangu mwenye dhambi masikini, nimemuona Mungu. Na ndiyo malaika alikuja akamchoma mdomo na kara moto. Sisi hata hatustahili kuchomwa na kara moto, unastahili uchomwe na stima ukaushwe, uchomwe na stima yenyewe ukaushwe, uovu huu utoke ndani yetu. Hata wewe mwenyewe jihurumie na ujiombee. Uulize, mnapokutana kundi la Wakisii kama Wakisii, ni lini mtakuwa Wakristo? Mnapokutana kama Wajaluo na mnapanga mambo yenu kama Wajaluo, lini mtakomaa muwe Wakristo? Waluya, wakati mnasombana na mnasema hapa ni kwenu na kanisa ni lenu, mulipeleke wapi? Ni lini mtakuwa Wakristo? Na nyinyi Wakikuyu mnapokutana peke yenu huku nanyi mnafanya mambo yenu, jiulize ni lini. Mimi sikuzuii mkutane, kutaneni mara ile yote mtakutana, lakini jiulize wewe ni nani? Ndiyo neno la Bwana linasema, maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Baba. Hukumu inakuja. Mwambie aliye karibu nawe, hukumu inakuja ikupate. Mwambie kwa nguvu, usimwambie ati kwa sababu nimekuambia. Shika yeye umutingize, mwambie hukumu, shika yeye, tingiza yeye, mwambie hukumu inakuja kukupata. Neno la Bwana inasema jina lako linaitwa katika ufalme, jina lako linachunguzwa. Maneno yote uliyosema kwa siri, matendo yote uliyofanya kwa siri, yote yanawekwa wazi. We have a recording angel. Kuna malaika ambaye anarekodi mambo hayo yote. Hii ni hukumu, na wakati hukumu inapokuja kuisha, mlango wa rehema kanisani utafungwa. Nataka nisome statement moja tu hapa ili tuweze kumalizia. Statement moja hapa inasema, kwa kadiri inavyowezekana, shetani atawazuia watu wa Mungu wasipate nafasi ya kujiandaa ili wasiweze kusimama katika siku hiyo. Shetani ameamua, kwa hakika ameamua kuweza kuwazuia watu wa Mungu, na ndiye anasema, nawaambia wote jilindeni, maana kama malaika wa nuru shetani anatembea katika kila kusanyiko la watendakazi wa Kristo na katika kila kanisa, akijaribu kuwashawishi washiriki wajiunge upande wake. Shetani anatembea kwa kila kanisa, na shetani amekuja Bungoma Town Church, na shetani anaenda Bungoma Central, na anaingia kwa kila kundi na kwa kila mtu akikushawishi ili mjiunge na yeye. Ashindwe kwa jina la Yesu. Ashindwe kwa jina la Yesu. Nimalize kwa kusoma hii statement, na ninapoisoma nataka nikuulize swali Uanguke ama upate. Bwana amenionyesha wazi kuwa alama ya mnyama itatengenezwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwa maana hiyo ndiyo itakuwa jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, na ni kupitia hilo jaribu ambapo hatima yao itaamuliwa milele. Nirudie mara ya pili ili nikuulize swali. Wewe, nyinyi watu wa upande huu na nyinyi hapa, kila watu mtajibu. Bwana amenionyesha wazi kuwa alama ya mnyama itatengenezwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwa maana hiyo ndiyo itakuwa jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, na ni kwa kupitia hilo jaribu ambapo hatima yao ya milele itaamuliwa. Watu wa Mungu, haleluya! Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuanzia hapa kurudi hivi, kuanzia hapa kurudi hivi, alama ya mnyama itatengenezwa lini? Kuanzia hapa kurudi hivi, walitoa sadaka watu sita. Ndio nauliza swali hapa, kuanzia hapa kurudi hivi, mlango wa rehema na alama ya mnyama na watu wa Sabato zina uhusiano, na ndio hapa inasema vizuri, na anasema mlango wa rehema utafungwa lini? Alama ya mnyama itawekwa lini? Wasabato wenyewe mtihani wao ni wa aina gani? Maswali yote matatu jibu ni moja. Bwana amenionyesha kuwa alama ya mnyama itawekwa. Swali, inawekwa lini? Kabila. Na ndivyo hapa anasema wakati wa hukumu ni kipindi kikuu ambapo Bwana atawakusanya walio wake kutoka kila mahali, wale wote ambao wamekuwa wanafamilia toka familia moja watatenganishwa, mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki. Sasa niulize, kwa hao watu wanne wamesimama hapa, nyinyi watu wa upande huu, kwa hao watu wanne wamesimama hapa, wa kwanza anasimamia nini? Nyinyi watu wa upande huu bila wachungaji, wa kwanza anasimamia nini? Wa pili anasimamia nini? Nyinyi muko hapa, wa pili anasimamia nini? Kubadilishwa, kuzaliwa kuwa watoto wa Mungu. Watatu anasimamia nini? Nyinyi muko hapa. Watatu anasimamia nini? Hukumu. Na wa mwisho anasimamia nini? Nyinyi muko hapa. Wa mwisho anasimamia nini? Sasa swali kwa kanisa kwa jumla, alama ya mnyama itatengenezwa lini? Kabila mlango wa rehema. Na saa hizi tunaendelea ni hukumu ya upelelezi. Kwa hivyo saa hii kama ni hukumu ya upelelezi, alama ya mnyama ni hapa inaundwa, na leo jioni nitawaonyesha vile alama ya mnyama imetengenezwa. Na Wasabato wanakaa, Wasabato wetu, wacha nikuambie, ukitaka kuwatisha, hata yule alikuwa amelala usingizi uishe, mwambie pop pop pop, anakuja anaanza kuamuka. Msabato mwambie pop, mwambie Sunday law, hiyo mbili kitu ambayo maana ni waoga wanakaa chonjo, lakini uelewi popo hana shughuli na sisi kamwe. Wacha nikuhakikishie, Sunday law haina shughuli kwetu. Alama ya mnyama imeshatengenezwa na alama ya mnyama iko tayari. Na wacha nikuhakikishie, Wasabato utakutwa tu, utakutwa tena, utachukuliwa tu hivi kama omena, unachukuliwa kama omena. Uko tayari kiasi gani? Shetani amepanga na ndio ameweka majeshi yake, ameenda kwa kila kanisa, Anataka nyinyi mkosane, na hao wagombane, na hao wakasirike, na hao waache kwaya, na wale wachelewe, na wale waibe zaka. Kwa hivyo kila mtu yuko kwa net. Iba zaka uko kwa nyavu. Wewe usiende makambi, umeingia kwa mtego. Na nyinyi mumekosana. Nyinyi mlikuwa mnaimba kwaya, mmeacha. Enda kwa kila kanisa, ukute waliokuwa wanaimba kwaya na wakaacha ndio wengi. Ati wamechoka, walianza zamani. Yesu, na unasikia mwingine anasema amezeeka. Yesu alikuwa anaimbiwa, yule Yesu ulikuwa unaimbia, yeye unamwimbia wimbo, yeye na wewe nani mzee? Nani alikudanganya umezeeka? Baadaye useme nilishawekwa kwa mtego na ibilisi, ndio hauimbi. Nani alikuambia umezeeka na ungali unaimba? Mbona harusi ikitokea unaimba ukiruka na unapiga sikiti kila aina ya wimbo unaimba hapo? Sikudi inaimba huko na mwingine anaimba huko, wana dance huko, watu wa kila namna, na wewe unakaa mwizi. Ukikwenda ofisini saa 2, kanisani ni saa 4, na ukija kanisa haurudi saa 8. Elewa, ulishategwa. Nimalize. Mpendwa, angalia njia zako na tabia yako na njia zako. Mahali ulipo, umekwaza watu wangapi wewe wasiingie hili kanisa? Na ni wangapi wako kwa hili kanisa umewakwaza na njia zako, na kule unaenda kila wakati. Unapatikana kanisani asubuhi, jioni hauonekani siku ya Sabato. Na wewe unajulikana mpaka mbinguni, wewe ni mwizi wa zaka na sadaka. Hata hii sadaka ya makambi umetoa tu shilingi 500, mwingine 1000 na mwingine 5000, halafu unatisha umetoa. Inamisha kichwa chako, jiombee. Usiniangalie tena, inamisha kichwa chako ujiombee. Inamisha kichwa chako mahali ulipo, ujiombee. Angalia rekodi yako tangu umeingia kanisa. Angalia uone ni wangapi hata wa ukoo wenu umewakwaza hawajaingia ndani ya nyumba ya Baba, hata watu wa ukoo wenu. Ukishamaliza kuomba, usimame na miguu yako.
Upendo wako haujawaacha wapotee, umewaita tena na kuwaleta kwako. Baba wa mbinguni, naomba uwabariki. Naomba majina yao yawe katika kitabu cha uzima, na wanapokuwa wanajiandaa kwa ajili ya ubatizo, Roho wako atangulie kuwabatiza na huyo Roho Mtakatifu, na ndipo thibitisho la nje la kubatizwa kwa maji lifuate. Asante Bwana kwa kuwakubali, wasamehe dhambi na makosa na kupungukiwa kwao. Jina lako litukuzwe. Asanti kwa mtumishi wako ambaye amelitoa neno hili, umjaze zaidi na kuwapa neno la kuweza kupenya kwenye mioyo yetu, ili sisi zote tuweze kujisalimisha miguuni pa Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.